Yeah, bwana inakuwaje, mambo vipi? Uko fresh mtazamaji? Bwana, hii ni Tizo Media as always. Bwana, niko na mwanangu nyuma ya kamera anaitwa Ian Pixels. Bwana, anafanya unyama wake pale upande wa Instagram na Twitter, au sio? Ama Twitter, au sio? Vile vile pia mazee ni follow ama ni endo kwa subscribe kwenye channel ya kwangu Tizo Media upande wa YouTube. Bwana, vile vile pia ni follow kupitia page ya kwangu ya Facebook ambayo ni Tizo the Presenter. Vile vile pia account ya kwangu ya TikTok Tizo wa leo. Au sio? Kama kawaida mzee baba, tuko wapi? Tuko kwa Kailo Beat Killer ambapo jamaa alihama upande ule wa Bamburi. Bwana kule ndani ndani sijui kunaitwaje kaza ndani mpaka mitaa fulani hivi amazing ambapo ni kunda ndani huko unakuta mahali inaitwa gani Kenya. Bwana Kenya Project. Nadhani watu ambao ni Bamburi wanajua Kenya Project ni wapi, au sio bwana? Ambapo kuna huko ndo kwenye studio imehamishwa mpya kabisa ambapo mazee leo ni unyama. Leo nataka tujue mambo mengi kuhusiana na Kailo. Bwana kumekuwa kuna stories. Baadaye tutaka tujue pia sababu kubwa ya kuhamisha studio mpaka huku ni nini. Vile vile pia tujue mawili matatu kuhusiana na story ambayo ilikuwa zinaendelea toka juzi. Jamaa sikia akavujisha ngoma ya Dogo Richie. Mara nasikia sijui amepelekwa polisi. Unajua hizo stories zote tulikuwa tunajua leo leo. So kana mimi usiende mbali. Bwana naona mwanangu kama cameraman ananicheki vizuri, tutakuwa tunatembea naye tujue kunaendaje mzee ama nini ili happen hasa. Bwana mpaka ile ngoma ikavuja. Ni je, walikuwa wamekubaliana kwamba ngoma ivuje? Unajua nowadays kuna hizo stories za kwamba sioni kiki walivujisha makusudi, au ni bahati mbaya. Mambo yote tunajua leo leo. Kana mimi usiondoke Tizo Media. Oya mwanangu, njoo na mimi basi tujue nini kinaendelea huku ndani. Au sio? Hapa ndo kwa Kailo. Inaitwa gani Kailo Wave. Lakini jamaa anaishi maisha mengine mazuri. Unacheki gari lake ndio ile imetulia hapo. Nyama kama nini, au sio bwana? Kailo. Maisha ndo hayo. Nunua gari uishi kistar, au sio bwana? Naona hapa ndo kwa by the way, ukifika hapo unajua unafanya kufanya nini? Inabidi una, au sio? Yaani una unyama, au sio bwana? Usiamazo ukisikia kikamba kayamba hicho just sijui kipiga lakini fresh. Hebu kipige. Au sio? Wajua tu ni Kailo Wave Beat Killer.
Yeah, yeah.
Inakuwaje bro?
Niko fiti, ni aje Tizo?
Niko sawa kabisa.
Nafurahi sana umefika home leo man, nafurahi sana first time bro.
Au sio bwana? Au sio bwana?
Yeah, new place, new beginning, new things bro. So nafurahi sana this tumefika yani.
Yangu nyama sana hapa mzee.
Walai, tushukuru Mungu walai, si rahisi mzee.
Umejitahidi bro. Au sio?
Jua lawaka huku nje.
Sana mzee nacheki.
Sasa tushukuru Mungu. Yeah.
Hivi labda mingi nataka kujua Kailo, sababu kubwa ya kuhamisha studio kutoka kule mitaa ya Kazandani ama ni Malindi Store mpaka mitaa ya huko ni nini mzee?
Kule Bamburi kule. Kitu cha kwanza tuseme tu ni time imefika pia. Pale kwa nimekaa sana kidogo. Pia time imefika to change places. Unajua ku change place pia my ideas zina change.
Yeah?
Ukichange place, idea pia zina change.
Au sio?
Yeah. So pia time imefika.
Na okay. Na maybe sawa wale watu ambao bado wanajua Kailo ni kule, maybe kuna venye walikuwa wamengate nao wakajua huko huko.
Ilikuwa alerted kitambo sana. Wale watu wa karibu kwangu walijua kitambo sana.
Oh, Kailo amehamia mitaa fulani.
Yeah.
Au sio?
Yeah. Kabisa brother.
Tofauti gani maybe tangu mpaka tangu hamile siku kutoka kule mpaka maybe kuna una changes yote ambayo tofauti yote ama una kitu gani umekiadi wewe kama Kailo? Kwa sababu nimeniambia ukihama the more ya ma places ideas zina change. Maybe so far so good, kuna tofauti gani umeona?
Mi naona ni Kailo ni yule yule tu, lakini idea ndo kubwa sana saizi, imekuwa nyingi kubwa, yani ufunuo umekuwa vizuri. Yeah.
Nakubali mzee, au sio bwana?
Kabisa bwana.
Sasa Kailo inakupea changamoto gani unapoona kwamba yani unakuwa wewe ndo ranked producer mkubwa mzee?
Ukiangalia kama sasa hii tayari as we speak mazee, nadhani Mombasa ya kwetu hapa producer ambaye sana anatajwa sana ni Kailo. Wewe inakupea changamoto gani wewe kama producer?
Wallahi. Mimi nasikia raha sana kwa sababu ni kitambo sana tukiwa tunaambiwa muziki wa Mombasa sijui haufanyi vizuri, sijui nini nini, maneno kibao sana. So kama imefika mahali kama hapo inanipatia morali ya kwamba ni push zaidi, tuchukue huu muziki tuupeleke international zaidi. Maana tayari ushafika international, sasa tunataka tuupitishe zaidi. Yeah.
Unajua wasanii waga wanaambiwaga hawaambiani ukweli.
Ukweli,
Ngoma mtu ako na ngoma mwenzake imekuwa mbovu, haizi mwambia kwa sababu ni mwanae. Sio mambo na production pia mko hivyo, producer akitoa ngoma mbovu, wewe kama Kailo maybe akutumie rafiki yako mwambie, "Ah, mwanangu sikiza hii ngoma ni producer fulani mabiti fulani." Ushe tumia ngoma na producer mwenzako kwambia mwanangu cheki ngoma haiwezi.
Nishawahi, mimi nishaipeleka. Si, nishaitumia ngoma kama mbili, lakini mimi ndo sana sana napelekaga kwa ma mentors wangu nini nini, nawaambiaga wasikiaje, ananiambia punguza labda hii, ongeza hii, yeah.
Kwa producer tofauti. Hivyo.
Lakini sijaipata, nadhani ni levels pia.
Oh.
Levels, ya level yako ikiwa inaingiana na yule mtu atakwambia, na kama level yako haingiani atakudanganya tu.
Sio. Hivi Kailo kwa ile fast fast imekugharimu shilingi ngapi the? Hizi vi
Hizi vitu vyote HS8 wale ambao wanajua hii ya peke yake hii ni kama 150,000 hivi.
Maje.
Hii speaker peke yake. Alafu tuje kwa MacBook unajua ni expensive eh.
Ya obvious sio. Au sio?
Yaani kama mita hivi, mita 2, mita na nusu.
Amen.
Imeisha.
Hiyo inamaanisha muziki unalipa mzee.
Vizuri sana bro. Mziki unalipa, depend unataka nini kwa mziki. Kuna wale wanataka mademu, kuna wale wanataka pesa, na kuna sisi mafadha, unaona?
Au sio? Bwana Kailo, unaposema kwamba muziki una yani mimi nikiangalia sababu wale wasanii ambao nimejua umeproduce kubwa kubwa, naongelea Masauti, naongelea Susumila, akina Happy C, akina Dogo Richi, akina pia Boka Flame, Beka Flavour, Tommy, wasanii ni wengi sana.
Yeah.
Kuna kauli watu wanasema kwamba wasanii wakubwa walipi studios ama walipi producer, sababu akifika pale anaona kama na vibe na msanii mkubwa, so hata kulipa. Si upande wake nakaje? Ni kweli wasanii wanakulipa ama hawakulipi?
Okay, mimi kwanza huwezi nilipa. You can't pay me, brother.
Unamaanisha nini Kailo?
How much will you pay me mpaka nisikie nimelipwa? It's a lot of money, man. This is service. You can't pay service. You only pay for an object like this. Kama hii object ndio unaweza nunua. Huwezi nunua service. Ndio maana unapata fundi wa simu pale, wengine atakutengenezea 300, yule mwingine atakutengenezea 800, lakini the same thing. That is a service. You can't buy service, brother.
So unafanyaje? Unafanya bure ama unamaanisha nini?
No, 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 no.
Fafanua bro, sijakuelewa.
Okay, mimi niko na vigezo vangu na timu yangu, tuko na vitu zetu ambazo tunaweka. Msanii lazima apitie hapo kwanza ndo tufanye kazi. Si kulipa. Utanilipa shilingi ngapi bro? Huwezi nilipa mimi.
Unajua for the first time nachukia kitu yes, kitu mahali popote.
Kabisa, kwa sababu mimi sasa ukinilipa 5,000 ama 10,000 ama 15,000 bro, sidhani kama watoto wangu watapata hiyo pesa, kwa sababu ni kama kitu ya kama wiki moja, hata wiki moja ni nyingi, siku 3 ama wiki nishamaliza.
Sure.
Sija save chochote, you understand? So mimi sifikiri hizo ni. Plus kuna upcoming au una uwezo wa kulipa hiyo 20 Gs. Na wao ni wakali, utafanya nao vipi? You see, so mimi haikuwa kwa kichwa changu.
Au sio?
Plus niseme pia haijanisumbua kichwa yani. Yeah, na wale tunafanya nao kazi hawajaiweka hiyo kitu kama nani, labda atakupatia kama token tu yani.
Au sio?
Yeah, huwezi lipa.
So in short wewe unafanyaje yes?
Kuna mambo mengi, kuna wale wa rights, kuna a lot of shit, vitu vingi sana. Yes. Ni nyingi lakini nitakugusia tu kidogo tu. Ya kwanza ni lazima tukuwe tunatengeneza mziki mzuri. Okay, hiyo ni ya kwanza.
Ah, okay.
Siwezi kaa kwa mashine tukitengeneza mziki mbaya. Lazima tutarudia hata kama ni ngoma mbili tatu mpaka tupate kali. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni rights. We kama kuna rights, kwa sababu msanii hakuna mahali ya kugarantia atalipwa.
Oh, sure.
Na mbona anaimba? Mbona anafanya hiyo business? Na kuna mahali ameandikwa kwamba ukitoa nyimbo itakulipa. Lakini ukihesabu miaka 2 3, maisha yake si sawa na yule producer.
Sure.
You understand? So mimi kwangu ni rights na work sana.
Oh, kwa hivyo ina maana ngoma mtu akija hapa akifanya ngoma basi kuna mikataba fulani namuandikishana kwamba hii ngoma kuna kitu fulani na kion kitu fulani cha vitu kama hizo.
Kabisa. Sasa mimi utanilipa shilingi ngapi bro?
Au sio?
Utanilipa ngapi mzee? Bro.
Eh, bwana saa nakubali Kailo.
Yeah.
Ajua sasa hivi pia tumecheki unakaa sasa hivi muziki wa kwetu hapa. Watu wanaambiwa oh, production za huku kwetu mostly hazifanyi poa mita fulani. Sababu nadhani kuna siku pia na Dini producer wa nani ashaongea kitu kama na msanii fulani wa Dini producer wa Bongo ashaongea kwamba production za huku kwetu pia bado hazijakaa sawa sana, zinatubwaga, hatuwezi shindana na watu wa nje. Unakuta sijui kama yani kufikia sasa hivi unaona kabisa tumefika level ya kwamba tunaweza Yaani tuweza linga siku shindanishwa bali kulinganishwa na maproducer wa nje ama muziki wetu kalinganishwa na muziki ya nje, wewe kama Kailo.
Mimi sasa siwezi linganishwa na muziki na producer nje kwa sababu yani naona mimi hata nimepita hiyo.
Asante.
Yani si mimi siwezi kaa nikalinganishwa na producer ama na nini kwa sababu hiyo ni limit ya utoto sana. Music is very different, doesn't work like that. Nyinyi mwenyewe mmeona post zangu nimerekodi akina Belle 9, akina nani wanatoka wapi? Sio wanatoka Tanzania.
Sure.
Wamecross hiyo mpaka wakavuka bridge ya Nyali, wakavuka town, wakavuka ferry, wakawama wapi ama ni ndege mpaka wafika huko. So sioni hiyo kama mimi kwangu ina work sana vile.
Wakailo.
Kwa sababu muziki wetu si nimefanya ngoma za kina Namaste, za kina Dogo Rich nini, sisi zinapiga mpaka Bongo. Ingekuwa ni muziki mbaya, wangesikiza kweli?
Kweli. Au sio bwana?
No, wangekuwa wameshasema.
Au sio?
So mi wao labda ni personal issues tu zake, labda alikosana na mtu nini. Na pia mtu ana uhuru wa kuongea. It's okay.
Au sio? Speaking of kufanya collab ama kufanya ngoma na wasanii wa nje au kina umemention na kina Belle 9, kina Matonya nishakuona.
Natonya.
By the way, mbona hizo ngoma zijatoka Kailo?
Zimetoka sema sasa mimi niko very expensive upande wa rights. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo nimekwambia. Nadhani itatoka lakini kulingana na mpaka vitu zikawe sawa. Zikitoka sawa vitu zinatoka.
Oh. Hapo.
Si you can't pay me bro. Utanilipa shilingi ngapi mzee? Mimi na matamanio ya pesa nyingi sasa nikikwambia hiyo which means hautaitoa ngoma.
Kweli.
Umeelewa? Alafu pia kuna kijana pale anaanza pale chini. Nikimwambia nalipa 20,000 brother, si nimevunja moyo tu.
Au sio bwana?
Hiyo ndoto yake ni ku work na Kailo. Na nimemwambia tu 20,000 bro, atatoa wapi? Jua hili.
Au sio? So in short wale maproducer ambao wanalipisha wasanii hizo hela nyingi pia it's like in other way wanaua vipaji ama unamaanisha nini?
Atatoa wapi? Wako sawa kwa upande wao, si wao wameona hiyo ni sawa kwao. Ni sawa hiyo tu, iko sawa tu.
Oh.
Lakini kwa mimi naona no, hiyo kwangu naona ni kama ni pesa ni makaratasi bro.
Lakini upande
Leo uko nayo, kesho huna. Unaona, leo huna, kesho kutwa utakuwa nayo.
au sio?
Yeah.
Sasa Kailo, umekuwa producer mkubwa wa msanii Dogo Richie, mostly wewe unamfanya ngoma zake nyingi sana.
Yeah.
Nimeona pia tukienda japokuwa ni msanii amesainiwa studio ya kule Milimani Kwale, Kaya Records pale. Lakini mbona ngoma nyingi zinafanywa na Kailo? Hoi, ama ulisainiwa uwe producer wake?
No.
Sasa mbona iko hivyo? Mbona iko hivyo?
Okay, tuseme kama watu hawajui, watu wengi, but Dogo Richie is like a family friend to me. Kwanza alikuwa rafiki wa brother yangu before that time. So mimi nilimtafuta mimi Dogo Richie after nimefika mahali nikasema no, Oniga naona akifanya hii sound inaweza kaa poa. So tukakaa nikamsikizisha, akaniambia let's try. Ndio hizo madebe yametoka. Kuna zingine nyingi hata hazijatoka.
Kwa sababu pia nadhani stories behind the ziko hapa. Inasemekana wewe na Dogo Richie kidogo kuna issues sasa hii kwa sababu ya ngoma yake mpya imeanzishwa hii ama hata imeachiliwa leo hiyo ngoma. Ndio nimeona zake teaser, nimeona teaser kadhaa juzi juzi zikiachiliwa achiliwa na meneja yake Robi pale. Ila kuna issues zinaendelea mitandaoni kwamba wewe sijui ulivujisha ngoma, wewe ulifanya sijui bila makubaliano.
Yeah.
Hiyo story inakaaje? Unajua sijaielewa.
Ni story ndefu, ni story ndefu.
Yaani yeke tu jaribu tu kuifinya kidogo tuelewe nini kinaendelea sasa.
Okay. Kando na mimi na Dogo Richie kujuana, saizi Dogo Richie ako na management.
Sure.
Na venye ako na management na mimi niko na management. So kitu ambacho kikai pale kulikuwa na misunderstanding kidogo. Nitaifanya tu mbio. Ilikuwa like that day tulikuwa tunafaa tuchukue ile kitu kama challenge. So mimi nafanya kazi usiku sana Tizo, na unajua hivyo nafanyaga kazi usiku. So that day nilikuwa kama saa 11 hivi asubuhi. Nilikuwa nimechoka sana. So nilikuwa na post video ya studio. You understand? So ikawa like bahati mbaya tu bro, nika press ile kitu na siku concentrate sana, nika post. Mimi nikalala.
Wa?
Umenielewa eh? Sikulala saa 12 ile, kufika saa 3 saa 4 hata ndo bado naendelea kulala, bado napigiwa simu nyingi sasa. Sielewi ni nini. Sitakudanganya bro. Naanza kushika simu hivi nini nini. Naambiwa bro ni kubaya. Ni nini mbaya? Ni kubaya mzee. Uko kumefanyika nini? Jamaa kila mtu vipi uko safe nini? Wale watu wanaokea na mimi.
Yeah.
Nikamwambia siwaelewi, mimi nikazima simu kwa sababu siwaelewi, simu zilikuwa nyingi afu niko usingizi. So after time kama saa 8 saa 9 hivi naona macruiser zimefika hapo na range moja, sijui ni ya nani.
Range ile.
Sijui ni ya nani. Sasa mimi kuangalia kwa balcony nikaona meneja. Kidogo hivi naona zile blue uniforms.
Wa?
Umeona eh? So jamaa kufika pale kwa mlango nashangaa ni nani, kulikuwa na fujo nyingi sana. Sasa mimi kutoka ile naambiwa baba ingia kwa hii gari. So kama mnajua zile cruisers zinakuwaga na kamba fulani pale.
Ya kushika.
Yeah, hiyo kamba ya kushika.
Sasa mimi kuishika ile kama nikaikosa bro, nikaanguka chini. Jamaa wale nipiga mabao sana. Sicheke bro, ni kitu noma sana wallahi nini.
Mimi nicheke tu kakaangu, pole lakini. Sa serviette iko wapi? Kuna serviette. Ah, serviette iko wewe hapa. Chukua serviette mwanangu. Tu.
Ilikuwa noma bro, kwa sababu mimi najua nani Dogo Richie ni mwanangu for very long time man.
Hiza mwanangu. So lidunda ile kwenye ile cruise.
Sasa sikutarajia meneja anaweza fanya kitu kama kile na hakuniuliza ni nini imehappen, unaona.
Au sio bwana?
It was worse bro.
Okay.
So mimi hata sasa hawakunipatia time ya kujiexplain.
Au tayari cruiser ndani twende.
Naambia manager ni nini mbaya? No, hii ni kampuni na watu wana invest pesa zao. Pesa nyingi sana, huwezi fanya vitu kama hivyo. Naambia bro, nielewe basi. Hakutaka kunielewa kabisa. So ikawa like walitumia nguvu nyingi sana.
Kwa sababu wale jana niliona pia uli ndani ya after kutoka polisi, kwa sababu nimeona umebwaga post pale kwamba ukaelezea kwamba Dogo Richie ni mwanao tangu a long time. So tunashangaa sasa mbona mpaka imefikia huko.
Sasa nilishindwa ile roho imetoka wapi, kwa sababu Dogo Richie ni kama family kwangu. Sasa kutoka kule mimi kwenda kule ndani, jamaa hawakunielewa kabisa, mpaka ilibidi mambo ya hela yatoke. Sema sasa mambo ya kuchanga wanangu nini, nikamwambia bana niokoeni pale yaweza. Ikawa like pesa nyingi sana ilitoka pale. Iliniuma yani sana. Tena mimi kupost ile post naona Dogo Richie amekuja na comment pale kitu.
Mpuzi wewe. Ana tena kuita mpuzi.
Bro, yani unajua ni vile watu hawawezi elewa ni nini, lakini ni noma bro.
Au sio?
Sitakudanganya. Sema mimi pia si mtu wa kuongea sana kwa internet nini. Watu wengi wanajua Kailo haongei sana. So it was worse, it was worse.
Au sio?
Nilifeel sana kwangu, niliona ni kama nigga ni anani betray yani after all those years. Alafu nimekuwa supportive kwake na amekuwa wa baraka kwangu, imekuwaje imefikia mahali kama hapo Tizo.
Au sio?
Ni noma bro.
Au sio?
Ni noma sana man.
Iza mwanangu, pole. Sasa na maybe sasa hii tangu hiyo issue happen, nadhani ile post ni ya jana. Mpaka sasa umeongea na Rich au umeongea na uongozi wake ama sasa ni yani ni ngwai ngwai, yani hakuna maelewano?
Mimi kwanza kuna ule binadamu nilikuwa nasema Dogo Richie tukipatana naye street. Lakini bado tena nikasema haina haja.
Kuko mdunda.
Wacha bro. Ilikuwa ni noma bro, kwa sababu wale jamaa walinipiga kweli mzee. Nikikuonyesha bro, jamaa wali bro ni noma yani.
Usivue nguo mwanangu, chana nayo. Kaba.
Sasa unaona nani, inabidi sasa management yangu sasa ingilie kale after wamesort ile issue nini.
Au timu ya Kailo.
Sasa inabidi unaona, nadhani leo wamekuwa kwa mkutano fulani huko. So ngoja waje wanipatie, lakini ilikuwa noma, hata sikutaka kuongea story. Ni vile tu Tizo ni mwanangu, nikasema nikwambie tu, lakini ni noma bro.
Au sio mwanangu? Lakini ilikuwa noma kabisa.
Wale jamaa sijui wana roho gani wale machizi yani.
Da.
Bora wameambiwa tu jamani amefanya hivi Lakini sawa pia.
Amefanya hivi.
Ni kwangu naona tu sawa, sema yani sioni nikifanya kazi tena na OG.
Da.
Nimefika noma bro, kama imefika mahali kama hapo yani.
Na maybe kulikuwa na malipo baada, yani before hapo hii ngoma washalipia kila kitu ama?
Nililipwa. Hii ngoma yani kitu kiko hapa, yani ngoma ilikuwa complete. Sema mimi ndo nilifanya makosa tu bahati mbaya. Ngoma nyingi sana, kuna ngoma ile ya Data ulinipa 80K.
Oh,
Hii nyingine pia amelipa the same and all that, but sikutarajia kama ingefikia hapo. Ilikuwa ni kitu ya kupull down story ishi, yani ilikuwa ni bahati mbaya.
story ishi.
Na tumefanya nao, tumeishi nao miaka hiyo yote, mbona saa hizi tu? You understand?
Au sio? Kwa sababu behind story kuhusiana na ngoma, inasemekana ngoma ni ya kitambo sana. Nasemekana ngoma ishaimbwa mpaka si ikaambiwa irudishwe tena studio, alafu pia kulikuwa na migogoro before itoke ngoma.
Bro, ile ngoma mimi kwanza ndo niliiandika.
Ah.
Ile ngoma mimi ndo niliiandika.
Exclusive hiyo.
Sio kama nielewa?
Na kusoma mzee.
Ile ngoma mimi ndo niliandika. Si mwamjua Dogo Richie yemba vipi?
Eh, naona raha.
Ama mumjui?
Naona raha.
Sasa atakuwaje amegeuka tu wa from nowhere? No. No. No.
Ulimfunza mziki mwanzo Dogo Richie.
Alipitia classes kwa sababu ya nini? Pia alikuwa anataka kitu kizuri na mimi pia nilikuwa nataka kitu kizuri, nikasema imefikia mahali tutengeze kitu kizuri.
Au sio bwana?
Umenielewa?
Kusoma mzee.
So ikabidi tulikuwa tu sawa. Sielewi meneja wake yani imefikia mahali mpaka mambo
Robi huyo sasa. Da hiza mwanangu.
maana sielewi yani Robi ameingiwa na nini yani mpaka imefikia mahali kampo. Na to make it worse ni mwanangu pia.
Du.
Sielewi yani, sijui nani alimpatia ushauri ama ni vipi, sielewi yani.
Au sio?
No man.
Basa umekuwa pia behind ngoma kama Diet, umekuwa ngoma In This Life ambayo ni mpya na Dogo Richie, alafu na hii ambayo ndo watakutoa inaitwa Kaunyaka. Wewe kama producer unaona kabisa Richie ana make steps ukiangalia kwa mtazamo wako?
Okay, for mimi you make steps kwangu kwa sababu kama watu wanampatia sikio si rahisi.
Kuna watu wakati mtu anakusikiza inamaanisha uko na kitu.
Sure.
Sababu ni mtu mzima yule. Wamesoma, wako na pesa zao. Hawezi simamisha tu mtu from nowhere akusikize. Kama anakusikiza, there's something. So ana make sense.
Au sio bwana?
Kimimi naona ana make sense. Although haizi furahisha roho ya kila mtu, but anajaribu pale anaweza. Labda sasa hiyo ukimuuliza yeye ni nini inamkwamisha na management yake watakujibu vizuri. Lakini kwa mimi upande wa producer so far sijasikia complaints. And I thank God.
Au sio?
Yeah.
Bwana sasa Kailo, unajua mambo ni mengi, mambo ni mengi sana na mimi sitaki kukuchosha. Naona nimekuja kufuata hapa, uko na project yako unafanya. Umeambia nadhani okay, siwezi ongea kama project ya nane.
Project ya msanii mmoja hapa kubwa sana.
Kubwa sana, kubwa sana. Nimecheki hapa, au sio bwana?
Umeiona?
Nimeona ni vitu vingine kubwa sana.
Sasa unajua kitu kimebaki ni nini? Kitu kimebaki ni kumshukuru Mungu kwa sababu cheki kuna vitu vikubwa vinakuja. Hata ukaunyaka iko nje. Iko nje na mimi kwangu nilicheza kama mimi. Sijui kama watu watasema vipi, but I tried my best. But Dogo Richie, whatever you did with your manager, it was not good at all.
Yani walimesi yani.
It was not good kwa sababu mi niko na family pia. Niko na family.
Sure.
Huwezi fikia mahali unanifanya kitu kama kile. I thank God pia hakukuwa na watu wa kupiga piga. Ingekuwaje bro?
Mhadhara.
Sasa tayari hapa tayari neighborhood wameshangaa nani wamekuja na mapolisi Tena juzi juzi tena wamenianza na mabao kwa gate bro.
Nani wa juzi juzi tu hapa. Ah, iza mwanangu hizi.
Bro, yani mimi yule jamaa sioni yani kumbe ana roho mbaya vile.
Iza mwanangu mpaka nataka mazee. Mpaka niko tempted kumaliza interview hapo hapo. Au sio? Bwana, anyways mazee mimi nasema tumekuwa na Kailo, tumepiga story na yeye, tumejua venye kumeenda kuhusiana na ngoma Dogo Richie. Interview itakuwa ni bwaga full pale. What's your thoughts kulingana na hii story ama what your thoughts kulingana na hii story? Je, cha alifanya Dogo Richie alifanya poa ama alizingua ama hakufaa kufanya vile, au sio? Anyways, ama always hainaga vanga, au sio? Mimi naitwa Tizo leo na hii ni Tizo Media upande wa YouTube, Facebook Tizo the Presenter, Tizo leo upande wangu wa TikTok na account ya kwangu ya Facebook. Vile vile pia mwanangu nyuma ya kamera kama kawaida anaitwa Ian Pixel Photography, mfollow upande wake wa IG na Twitter. Bwana, mapiga mapicha makali makali. Bwana, anyways mwanangu mimi sina wengi yani,
Blessing. This is Kailo Wave, as you know, always vibe.
au sio? By the way nakupataje?
Yeah. Kila mahali tu producer Kailo, Kailo Waves, always vibes.
Kailo Waves. Na mazee usisahau kwamba karibuni studio za Kailo.
Yeah, itakuwa officially launched.
So by the way, bado ni African Tunes ama umechange?
Ni hivyo hivyo tu African Tunes, Lakini itakuwa officially launched very soon.
Oh, African Tunes, ya?
So far keep on supporting Kailo. Mazee, let's take our Mombasa music to everywhere. Let's take our coastal music, bro.